Katika hii video ya Ibrah na Harmonize ambayo inaitwa Sitaki Dharau, kuna makosa nimeyaona, na kosa moja hapo ukiangalia hapo unaona kabisa mlango umefunguliwa huo, angalia kwa makini. Lakini pia ukiangalia mbele unakuta milango imefungwa. Kwa hiyo pale ilikuwa ijulikane kama milango ilikuwa wazi au imefungwa. Labda ni kwa sababu kamera ilikuwa kubwa haiwezi kuingia, wakaamua wafungue mlango na baadaye kioo. Lakini pia baadaye wangejaribu kutumia kamera ndogo ambayo ingeweza kuingia kiurahisi ndani ya gari, kwa sababu zipo kamera ambazo zinashoot kwenye maeneo madogo na maeneo makubwa. Au ingewezekana hizi shoti wasingeitumia, video ingekuwa poa tu. Ukiangalia kwa kawaida, dada wa mjini hawezi akaanza kuleta fujo wakati anaona hapa kuna zawadi. Kawaida angeweza kupoa, alafu baadaye angejua kwenye zawadi kuna nini, ndio aendelee na fujo zake. Lakini kwa mimi ninavyowajua wadada wa mjini, sidhani kama kuna dada yoyote angethubutu kuleta fujo ili hali pale pembeni kuna zawadi. Hawa walikuwa na ugomvi, wanabishana, hatujaona wameishia wapi. Alafu huyu jamaa anaonekana hapa alikuwa anachoma ile zawadi, alikuwa hajui kama italipuka. Kwa huenda kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri, wangeweza kusababisha ajali. Angekuwa ni Diamond Platnumz pale na zile rasta zake zingekuwa zinabembea, angewasha ule moto ungenasa nywele, alafu wanapozidi kukimbia ndo moto unazidi kupamba, yani ndo. Kwa hiyo kuweni makini au pia ili kuepusha hili, kumlazi, ili kuepusha hili wangefanyaje? Yule sikakosea na demu wake, demu wake kamletea dharau, afu yeye kanunua zawadi alitaka kumpa. Pale kitu ambacho angetakiwa kufanya, angemchoma demu moto. Yes, ndo kaleta dharau, afu ile zawadi angeitupa hata barabarani. Sidirisha pale ilikuwa wapi? Angeitupa dirishani, alafu watu wengine wanaotembea kwa miguu wangeiokota. Lakini pia kuna issue ya kucross angle. Ukiangalia hapa kuna sheria ya nyuzi 180 ambayo hairuhusu endapo ukivuka upande wa pili unakuwa umevunja sheria hiyo, kwa hiyo utakuwa umefanya makosa. Mfano tunaona hapa binti yupo kulia, alafu Ibrah yupo kushoto. Lakini hii pia inaonyesha Ibrah yupo kulia, na hii inaonyesha binti yupo kushoto. No, na hii inaonyesha binti yupo kulia. Halafu tena tunaona Ibrah yupo kushoto. Tena tunaona Ibrah yupo kulia. Tena tunaona Ibrah yupo kulia. Kwa hiyo director na crew yake ilibidi wajifunze kuhusu hiyo sheria ya 180 kabla ya kuanza kushuti.